Mapema, mtu kama Otos Baleke mapema kabisa kama alivyoingia Simba na alivyoingia Yanga ndo vile vile. Unaingia mara ya kwanza alafu unatumbukiza mpira. Ni mwanzo mzuri psychologically inamtengeneza mchezaji kuwa kujua kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani, natakiwa kwenda kufanya kitu gani.
Simba hii ya vijana.
Hii Simba za vijana wanaitwa mabalobalo, wasubiri kwamba muda uje uongee, wasiharakishe sana vitu kuona Simba anaweza kapata matokeo haraka haraka.
Ukiwasikiliza
Kocha ni mgeni, wachezaji wengi namba kubwa ni wageni, sawa. Wachezaji au mashabiki lazima wawe na subira kidogo. Hiyo subira hii itaweza kuwasaidia pia hata mioyo yao kutunza furaha. Vijana ambao Simba wamewasajili, mimi naona kupima umri kwa Yanga na au timu zingine itakuwa iko pale pale kupima umri, kwa sababu unapokuwa kijana unakuwa na energy sana, lakini huwa tusitegemee hivyo vitu. Yanga alishawahi kuleta vijana wengi sana. Msimu ule kocha akiwa Mwinyi Zahera, kina Balinya walikuja wachezaji wengi sana, lakini hawakuweza kuunganika kwa haraka. Mwisho siku Yanga
mtazamaji wa Maximum TV, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mambo ni mengi kweli kweli. Hapa nipo na Rugano Israeli, mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Blaza Rugano, habari yako?
safi, mambo nakwaje?
Poa, mzima wewe?
Mungu ni mwema kabisa.
Mambo ni mengi mjini. Inasemekana katika Simba Day huenda Simba wakacheza na APR. Ni kipimo sahihi?
Mimi hilo nilisema mapema kabisa, na nilisema wakati na post hiyo kwangu, ukienda kwenye akaunti yangu nilisema mapema, ilikuwa mwezi wa ngapi, kaambia Simba watacheza na APR, alafu Simba mgeni rasmi atakuwa Mama Samia Suluhu Hassan, alafu atacheza tarehe 3. Wamekuja kutoa baadaye, umeelewa? Kwa hiyo APR ni kitu ambacho kinathibitika kabisa, na baadaye nikaja kuzungumza na kocha APR, nikazungumza akathibitisha kwamba anajiandaa baada ya mechi ya CECAFA wanaenda kucheza na Simba. Lakini mechi APR ni timu ambayo inashiriki mashindano makubwa, sio timu ya kubeza, na ukiangalia kwamba Simba inaenda imetoka pre-season. Simba imetoka pre-season, iko pre-season sasa hivi, kwa inaenda kukutana na timu ya daraja ambalo inaenda kujipima uwezo wao. Sawa, tumeona hata kwenye mashindano ya CECAFA jinsi ambavyo APR kwa anacheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaenda kukutana na ushindani, na niwaambie tu wana Simba wasitarajie mambo makubwa sana kwa Simba hii, hasa kwenye Simba Day. Inawezekana atakapata suluhu au ikawa kama ilivyotokea kwenye baadhi ya mechi Simba inafungwa.
Ah, Rugano. Kwa Simba hii ya vijana.
Hii Simba za vijana wanaitwa mabalobalo, wasubiri kwamba muda uje uongee, wasiharakishe sana vitu kuona Simba anaweza kapata matokeo haraka haraka.
Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wana matumaini hayo kwamba kikosi chao kitakliki kwa haraka na watapata matokeo.
Tuambie, mtu wa mpira anajua mpira na njia zake. Kocha ni mgeni, wachezaji wengi namba kubwa ni wageni, sawa. Wachezaji au mashabiki lazima wawe na subira kidogo. Hiyo subira hii itaweza kuwasaidia pia hata mioyo yao kutunza furaha, kwa sababu hata Simba ikija kufungwa atajua na kikosi kinatakiwa kitengenezwe. Kocha ni mpya, wachezaji ni wapya. Zile sio kamba ambazo wakaziunganisha wakati mmoja. Lazima ingie kwenye mfumo wa adapt, mfumo wa mwalimu, waanze kwenda na wengine watahamishwa kwenye nafasi zao za kucheza, wasizoee vitu kama hivyo, mifumo. Mwalimu anataka ukimbie sana, akimbie sana, aanze kutengeneza huo mfumo wa kukimbia sana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi kwa upande wa Simba sitegemei mambo makubwa sana, ila nategemea ni kikosi ambacho kitaanza kujiunga taratibu taratibu, baadaye kitakuja kukolea na kuwa na moto mkali.
Wana kauli mbiu ya kibabe, baya ubwela, ubaya umerudi. Tunaenda kushuhudia balaa hilo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa vijana ambao Simba wamewasajili, mimi naona kupima umri kwa Yanga na au timu zingine itakuwa iko pale pale kupima umri, kwa sababu unapokuwa kijana unakuwa na energy sana, lakini huwa tusitegemee hivyo vitu. Yanga alishawahi kuleta vijana wengi sana. Msimu ule kocha akiwa Mwinyi Zahera, kina Balinya walikuja wachezaji wengi sana, lakini hawakuweza kuunganika kwa haraka. Mwisho siku Yanga wakaondoa wote, wakaleta watu wengine wapya. Ubaya ubwela ni kauli ambayo nadhani watu waichukue kama ilivyo. Watu ambao watakuja kuthibitisha hiyo kauli ni wachezaji. Sasa wachezaji wenyewe ambao wanajiita ma MVP wametoka maeneo tofauti. Kuwa MVP ni swala moja, kuja kuclick ni swala lingine. Kina Balinya huko walitoka huko wamefanya vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo Ubaya ubwela tubakize hivyo hivyo kama kauli ambayo imekuja sasa hivi, lakini ushindani ambao upo utakuja kukonvetiwa na kuja na matokeo na wale wachezaji wenyewe jinsi ambao utaingia kwenye mfumo wa haraka.
Tumalize kwa ufupi. Yanga uliona South?
Ya, niliona.
Yamo.
Yaliyomo yamo. Of course, mara kwanza kocha alianzisha wachezaji ambao wameizoea timu, si ndio? Nadhani ni Chama tu peke yake ambaye katika first 11 ambaye alianza, ambaye alikuwa ni mgeni kwenye kile kikosi. Lakini wengi walioanza ni wengine, na lengo lake alionyesha kabisa kwamba alitaka wale wengine waanze kuingia taratibu, na ndio utaratibu wa makocha. Makocha huwezi kuingiza kikosi kipya moja kwa moja, ili waingie kwenye mfumo, wale wageni wanaanza kuingia taratibu, umeelewa? Nikaona baadhi ya watu wameonyesha uwezo mapema. Mtu kama Otos Baleke mapema kabisa, kama alivyoingia Simba na alivyoingia Yanga ndo vile vile. Unaingia mara ya kwanza alafu unatumbukiza mpira, ni mwanzo mzuri psychologically, inamtengeneza mchezaji kuwa kujua kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani, natakiwa kwenda kufanya kitu gani. Mchezaji siku zote unapoingia uwanjani, usipofanya kile kitu ambacho kinatakiwa kufanya, kama ambavyo Chama ilitokea kule, inawezekana ikaimdisappoint akashusha morali yake, si ndio? Ndio hivyo ninategemea. Sasa mimi jinsi nilivyoona, naona Yanga hawatakuwa wabaya msimu ujao. Hawa watakuwa wazuri, ila wasiwasi wangu ni beki wa kushoto Boka Shadrack ambaye mapema kabisa inaonekana kabisa amekuwa na pancha. Kapata shida. Sijaona kama kulikuwa na swala ambalo lilikuwa ni mgongano ule ambao umesababisha kweli mtu akadondoka na ikawa hivyo mpaka kutoka. Nikashangaa pale wanaonyesha kwamba mabadiliko. Nikasema huyu mchezaji, unakumbuka kuhusiana na nani? Na mchezaji wa Simba yule nani yule ambaye aliondokaga hapa Dodoma, mechi ya Dodoma ile, nani yule anaitwa nani? Walikuja na Baleke, yeye alianza ile game akaomba mapema naye kutoka nani? Kuna mmoja ambaye Simba kila siku wanamlaumu, wanachukulia kama mfano mtu ambaye kawaangusha sana Simba nani? Anyway, Boka kaanza vibaya ndani ya Simba, ndani ya Yanga, manake ulikuwa sio mchezo wa kiushindani, ni pre-season, si ndio? Kama atakuwa ameumia sana, yani atakuwa amepata jeraha kubwa ndani ya timu kama za Yanga. Unajua Yanga na Simba sio timu za kumsubiria mtu. Kama atakuwa ni jeraha la muda mrefu, inaweza kaenda kumwathiri mchezaji. Na hizo nafasi sasa mpaka aje jitafuta arudi kwenye mfumo, sio leo. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo naona kwa upande wa wengine wataingia kwenye mfumo, ila aliyepata majeraha akae aje arikave arudi kwenye mfumo aanze kukimbiza, pale ndo kuna changamoto sana. Utakuwa unakumbuka hata kuna baadhi ya wachezaji ambao pia walishindwa kurudi kwenye njia nzuri mara baada ya kupoteza, yani baada ya kupata majeraha. Kwa na wasiwasi naye kama atakuwa jeraha kubwa inawezekana likampa shida zaidi. Na kipindi hiki unaingia kwenye mashindano makubwa, si na nini, mizunguko, kama utachukua miezi mitatu mingapi? Msimu labda mwezi wa 6 atasema bwana, hebu tuachane naye. Maana namba iko chini ya kibabaga na anauasha.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana. Haya, poa.